Hapa makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans Jangwani hapa. Fumau bwana, nadhani taarifa za supu umezisikia.
Sio supu tu, ngamia. Supu ishazoeleka, unakula kwa mantilie wapi? Hii ni ngamia Sheikh. Mnyama ambaye mgumu kumpata. Wewe ushakuona ndege inampakiza ngamia?
Sijaiona.
Hiyo ndio sisi wa kwanza kumpakiza ndege kwenye ngamia kumleta Dar.
Bwana, malalamiko huko ni mengi, mnawagombanisha watu. Watu na viongozi wao wameanza kutupiana maneno.
Na sisi ndio tulikuwa tunakitaka. Yaani kiongozi usiwe muongo muongo. Wewe kila siku miaka 4 yote unatengeneza timu wewe tu. Hiyo timu unaijenga na nini? Matofali ya? Wakati nyinyi mnatengeneza timu, sisi tutazidi kuchukua mpaka mnakuja kushtuka. Hapa kwetu kumejaa makombe, press inakuwa inafanyika nje uwanjani.
Makombe yamejaa.
Makombe yamejaa.
Wow.
Mtu mpaka unaona kero bwana, makombe kibao. Sisi nakwambia nakupa hiyo, chukua.
Mbona kelele nyingi nazo pia zilihamia kwa waamuzi, wakidai kwamba waamuzi wamewapendelea.
Hivi wale waamuzi walivyochezesha vizuri kila kitu katika 100%, wale wamechukua 99 wameacha moja kwa makosa ya kibinadamu ya kawaida, lakini hakuna mwamuzi yote aliochezesha vibaya. Yaani wale waamuzi ni kweli wanajua. Yaani wamekuja afu wameona kitu cha kawaida tu, wamekuja kufanya kazi, wao wameona kitu cha kawaida. Lakini kwa sababu wewe ushazoea kufungwa, unamlaumu vipi mwamuzi? Kwani wewe mwamuzi ndo anakufanya ungeshinda? Yaani wao mwamuzi wao ndio angefanya angeshinda, kwamba angewapa penalti au tukio gani pale ambapo mwamuzi kawanyima? Shekhe, watengeneze timu, waache propangururu.
Tukizungumzia kiwango cha Pacome Zouzoua,
El Professor, mwanaume aliyojaliwa kipaji cha mpira, Zuzu Pacome. Leta watu wako wote wale. Leta watu wako wote. Ndio maana jana nikasemaje? Simba walikuwa wanakuambia eti idabi tuna mpanzu eti Yanga mtakoma. Limekabwa kama Zuzu hajatamba kila kona. Kavimba Pacome Zuzu goli moja kawashona. Ndo huyo. Mpanzu Pacome Zuzu, haya wewe unamchukua nani? Wewe sema uko unaondoka na nani? Zuzu ana Mpanzu.
walikuwa wanamtaja Jean Charles Ahoua
Hamna kitu, wewe mchezaji wa mechi ndogo, yule mchezaji weka tuta tupige, weka tuta tupige. Ndio mchezaji wa aina hiyo.
huenda akawa MVP Pacome Zouzoua,
Sio huenda yule ni MVP, wampe wasimpe, yeye ndio MVP, most valuable player. Wamsikia ali kama anachosema kuna MPG
MPG.
Most penalty goals. MPG, most penalty goal. Most penalty goal. Alafu kuna MVP, most valuable player, ndo Pacome.
Huyo mwingine ni nani?
Huyu si Jean Shawa.
Ah bwana,
Jean Shawa. Huyu Jean Shawa. Bwana, mimi niwaambie tutachukua kombe hili mara 10 mfululizo. Mara ya 10 mfululizo ndio tutawachia madunduka sasa. Na nchi kueni kidogo mtambe.
mpango wenu Fumau.
Kubwa, hii klabu kubwa shekhe. Famaskharan. Sasa
Lakini Fumau, mmebadili makocha takriban watatu kwenye msimu mmoja, ila bado timu inaendelea kuwa bora vile vile. Nini ambacho kinachagiza?
wewe hata wewe ukija pale timu itakuwa bora.
Yaani mimi niwe kocha
Timu itakuwa bora. Yanga, yani wewe Yanga ishatengenezwa kitambo. Yanga ishatengenezwa kitambo. Yani Yanga ishatengenezwa kitambo. Yani mimi hata mimi niseme niongoze kikosi cha Yanga nashinda. Na ubingwa anachukua mbele ya Fadlu.
mbele?
Ya Fadlu ningesimamishwa dabi, mimi ningechukua ule ubingwa wa jana. Nashinda vizuri tu.
Kwani Fadlu alikuwa wapi?
Fadlu kakwa mapi kikosi chake kibovu. Ana quality player.
Cha Mpanzu,
Sasa Mpanzu mchezaji.
Kibu D, Mkandaji.
Kafanya nini? Mpanzu analukaluka tu pale. Wewe hii Young Africans kutwana na Zuzu Pacome, mchezaji aliyojaliwa kipaji cha mpira.
Ubora wa Young Africans ulikuwa ni wapi sana?
Timu nzima, mashabiki, management, kila kitu. Ubora wa Yanga tumewazidi kila sehemu. Unamjua Duke Oga Abuya? Sitaki kumuelezea sana. Duke Oga Abuya. Ndo kamaliza dimba la katikati lote pale jana. Sasa unataka nini?
Wanasema kwamba mapato wamewanyima, huenda ndo faida iliyopo.
Mapato ametunyima. Si pesa tunayo wewe, sisi tunataka mapato, sisi tulikuwa tunataka kombe. Wewe kombe hili, kombe na hela za GSM zipi zina hela? Thamani ya kombe na uwekezaji wa Yanga, upi una hela? Si uwekezaji wa Yanga. Sisi tunataka kombe, heshima. Pesa sisi tunazo. Sisi tunaamua kiamua, sisi tuna pesa tunaamua tubebe kwenye mabegi tuwapeleke madunduka. Tunao uwezo huo.
Uwezo huo mnao.
Tunao. Bwana GSM toa pesa wapi madunduka, tunao uwezo huo. Famasi halali.
Ilikuwa ni faida kwenu mashabiki wa Simba kuwa wachache uwanjani.
Faida kwetu. Na huu ndio maana ya pua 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 leadership. Pua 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 pua.
Wewe kiongozi wewe unakuja kutangaza siku hiyo ya mechi wachezaji hawajafanya maandalizi, sijui huko mishabiki hajafanya maandalizi, michawi michawi haijaroga. Si bora hata wangeroga wangepunguza magoli lingekuwa goli moja. Wamekuja mashabiki unawaambia saa ngapi sijui mechi ipo. Uchwala na yani upuuzi mtupu. Na ndio maana tutaendelea kuwafunga hivi hivi. Dabi yetu sisi na Azam na Singida basi kuanzia sasa hivi.
Dabi ni
Yanga na Singida na Azam tumemaliza.
Fumau, mbona kirahisi?
Yanga na Singida na Azam tumemaliza. Simba wewe dabi gani unafungwa mara 5 mfululizo umeona hapa? Sisi tulikuwa wabovu. Wakina Zawadi Mauya, wakina Lamine Moro, lakini tulikuwa hatufungwi hivyo. Hatufungwi hivyo wewe. Ah, Simba wamezidi bwana. Makolo badilikeni bwana. Msiposhtuka tutawashtua.
Siposhtuka.
Tutawashtua, kauli ya Ahmed Ally. Msiposhtuka tutawashtua. Yanga hii ni hatari blaza. Yanga inajua.
Lakini Fumau, licha ya mafanikio yote ambayo mmeyapata msimu huu, amesikika Ali Shaban Kamwe, msemaji wa klabu ya Young Africans leo katika press ya Masimango akisema huenda Clement Mzize akaachiwa aondoke. Nyie kwenu mmeipokeaje?
Fresh tu. Mpira si biashara, ambao tumemwacha Aziz Ki. Tumemwacha Stefane kaenda, mpira biashara. Tutamtoa Mzize tutaleta mchezaji mwingine. Kikubwa yeye kafunga dabi yake basi tumefurahi.
Kuna haja ya kuboresha kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao kwenye
Pakubwa sana, pakubwa sana. Lazima tuboreshe, hatuwezi kwenda vile vile. Yaani lazima tufanye maboresho.
maeneo yake.
Forward, kiungo tena.
Dube hatoshi.
Dube anatosha, anaweza akacheza si akawa na mwenzie, kwani Dube atacheza peke yake? Jana sikatoka kaingia mwingine kashinda. Basi ndio hivyo hivyo. Kila sehemu inahitaji tu replace. Tunahitaji namba 10, hatuna. Chama yupo lakini anahitaji msaidizi mwenzie. Kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Kuna haja ya maboresho.
Maboresho muhimu kwenye kikosi. Kila msimu lazima maboresho tufanye.
Nani wa kuondoka Young Africans?
Mwalimu na benchi lake na uongozi watajua nani wa kuondoka nani wa kubaki. Ila kila mchezaji mzuri, ndio maana wametupa kombe.
Inasemekana kuna vyuma vinakuja Young Africans.
Kana sio inasemekana, vyuma vipo tayari, ni muda wa kutua tu. Swala la muda.
Swala la muda.
La muda tu kuja.
Pesa ndani. Tupe za ndani.
Za ndani siwezi kuwapa kodi ya siri. Nitavujisha mambo ya siri ya club.
Yule Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah sijajua, ila kama atatakiwa na Yanga atakuja Jangwani. Kama atatakiwa na Yanga atakuja Jangwani.
Sawa. Vipi, nataka uniambie sasa katika mtazamo wako. Most valuable player umeniambia ni Pacome Zouzoua kwa mtazamo wako. Sasa nataka uniambie kuhusu golikipa bora.
Djigui Diarra
Kwa nini Djigui?
ana kila sifa ya kuwa, unajua huku Bongo ndo tunapima clean sheet kwamba ndo kipa bora, lakini hamna. Ali kaelezea vizuri kama walimsikiliza pale kwamba kuna mechi amewachia kina Msheli wacheze wakina Khomeini, ina maana angedaka mwenyewe.
Angepata clean sheet.
Kamara kamzidi nani clean sheet 3, yule kamwachia clean sheet 4, kaacha mechi 4 kuto kucheza na kuna mechi hajacheza kibao. Kwa hiyo unaona kwamba Diarra ana kila sifa, yeye ana kila sifa ya kuwa kipa bora. Ndio maana kaenda kujikomentia I'm best pale kwamba yeye best anajijua. Ila ndio hivyo Bongo tunapimana kutokana na clean sheet. Clean sheet sio kwa golikipa zuri. Mimi naweza nikakulinda na sio golikipa nzuri. Tunaangalia save, tunaangalia kila kitu. Kwa hiyo Diarra atabaki kwa golikipa bora kwangu mimi.
Kwako wewe golikipa bora ni Djigui.
Diarra.
Djigui Diarra. Shukrani sana Fumau.
Asante sana kakaangu.